Amekwisha shinda mara sita, hajawahi kupigwa, hajawahi kutoa draw na ameshakalisha mtu mara moja kwa njia ya knockout. Referee atawakagua mabondia wote wawili.
Mtatekeleza amri nitakazozisema kwa sababu ndio amri ambazo zinaongoza. Kwa hiyo utazishika na kuzitekeleza zote ninazozisema, okay? Okay.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Haya, ukisikia wasaidizi nje ya ulingo, tafsiri yake ni kwamba ni nyie na referee na kile ambacho mmejifunza wakati wote. Huyo hapo Ayubu Mwankina dhidi ya George Busiga, unaweza kumuita Udongo. Tuangalie nini ambacho kitatokea, na mabondia wengi ni kutoka Morogoro kiukweli, eh? Mabondia wengi wanatokea Morogoro ambao wapo hapa kuonesha vipaji vyao na wamepewa fursa au nafasi, si wale ambao wamezoea kuwaona mara kwa mara, na wengi wao wameona ni kama sura mpya nyingine. Hii yote ni kwa sababu ya kuendelea kupewa nafasi na kupata mabondia wengi zaidi, kwa sababu wako wengi mno huko mtaani,
Yeah, ni kweli mabondia ni wengi sana, lakini mbali na wingi wao mapromota wanajaribu kwa nafasi yao kujaribu kutoa nafasi kwa kila mmoja kuweza kutuonesha kile ambacho yuko nacho kwenye mchezo wao. Unaona wapo baadhi ya mabondia ambao wamekuwa wakitumia vyema hizi nafasi, wamekuwa wakitupa baadhi ya mambo ambayo yameendelea kuwapa nafasi ya kucheza kwenye bouts na kwenye events nyingi za Vitasa kama hizi ambazo zinaonyeshwa na Azam Media.
na hii inaweza ikawa ni ngumu kwa sababu vijana wote wanatokea Morogoro, kutoka gym mbili tofauti, Kingston Gym ambao wanatokea George Busiga, lakini vile vile kutoka kwenye gym ya Mandela pale Morogoro anatokea kijana Ayubu Mwankina huyo ambaye umemwona na bukta yake nyeusi, na alisema kwamba ye wala hamuhitaji huyo ambaye amejichanganya George Busiga, na target yake anamhitaji Saidi Mkola.
Saidi Mkola.
Haya, tuone, maanake ili kutuma ujumbe kwa Saidi Mkola lazima hapo uonyeshe makali yako pia.
Yes.
Power huwa nayo, lakini vile vile ana combination nzuri sana Ayubu Mwankina, na utayari wake wa kufuatilia kile alichokianzisha pia ana uwezo huo, lakini leo pengine unaweza kumuona George Busiga ana kimo kirefu hivi. George anaweza kapigwa
Ni mrefu na navyoona mikono yake inatoka, anaonekana kuwa na power. Anaonekana kuwa na power.
Kuna wakati nikaingia hofu kama inawezekana mtu kama wote hawa vijana wote wanatokea eneo moja kakamia zaidi kawa unatupa, baada ya hapo kafika moja tu kama ile ambayo aliitumia kwa Jacobo Maganga. Angalia wote hawa ni kama wanacheza mchezo wa wazi, nipige nikupige, twende tucheze, sisi wote ni vijana wa Morogoro, lakini hapa tuko Mwanza. Haya, angalia Ayubu Mwankina na yeye kama ana dance, anamrushia punches mfululizo na kumchanganya, anamchanganya Udongo, Udongo anachanganyikiwa, lakini bado Udongo anaingia ni kama kwenye mfumo wa Ayubu Mwankina, kwa sababu Mwankina anapenda kuchezea ndani.
Yeah. Anapenda kuchezea ndani na mwili wake of course unamlazimisha kufanya hivyo kwa sababu ni mfupi, na ukiangalia kwenye hii matchup yeye ni mfupi kwa George Udongo, so lazima awe ana enforce fight, aichukue fight ailete ndani ili iwe rahisi yeye kuweza kumpata kirahisi George Udongo ambaye unaona hapo anajaribu kutunza umbali kiasi chake kumweka mbali Ayubu Mwankina ambaye amekuwa akiingia na kufanikiwa ku land punches.
Naona left ambayo imeenda, lakini vile vile left ya Mwankina ilikuwa imeenda, lakini anajaribu tena kumuonesha kitu gani ambacho kocha Boma na vijana wake kutoka pale Mandela
Mwisho wa round ya kwanza.
So Ayubu anapo force kuingia ndani imekuwa rahisi yeye kumkamata George Udongo na kuland punches nyingi sana.
Yeye akiwa amevalia trunk zake nyeusi. Mapambano haya yameweza kwa mkubwa sio mwingine bali ni Mo Green International chini ya Moscow na dawa ya kudhibiti wadudu katika mazao ya pamba, lakini vile vile tuko nao Cure Mart Pharmacy ambao wanasaidia mabondia, lakini vile vile
So ni fight ambayo kama Ayubu Mwankina akiendelea kulazimisha mchezo wa ndani, kumlazimisha George Udongo awe wachezee karibu zaidi, naona akinufaika zaidi kwa sababu George anakuwa hapo comfortable kwenye huo mchezo wa kuchezea ndani, hiyo inside fighting ambayo Mwankina amekuwa akianzisha mara kadhaa kwenye raundi hii ya kwanza.
zenye kiwango cha
Yeah.
unaweza kusema kwa lugha ya Kimombo ndio aggressive. Anakuwa aggressive kwenye kufanya jambo ambalo alianzisha.
Yes, yupo aggressive na amekuwa anafanya follow up nzuri ya punches. Akitupa punches kinasa, unaona anaingia kuforce kuland punch nyingine.
Haya, tuende tuone katika round hii ya pili nini ambacho kona zao wamewaambia kutoka hapa Malaika Hotel hii leo. Ayubu Mwankina huyo hapo ambaye ni mjanja alipoingia.
Yes, nimeona hiyo stiff jab.
Naam.
Jab ya nguvu imetua kwa George na imemsumbua kiasi.
Haya, George inabidi atumie urefu wake pamoja na jabu yake ambayo mkono wake ni mrefu zaidi, pengine kumweka mbali, lakini kukiwezekana kuscore. Na ukiangalia Ayubu Mwankina ni kama anarusha Zile punch ambazo zina uzito, yani zinatoka na nguvu zote. Yani punch inakuwa inasapotiwa na mwili. Kitazama vizuri. Angalia naye pia George Udongo anamwambia hapana, sisi wote tumetokea Morogoro, tuko hapa kuonyeshana kazi na ndipo kuiheshimisha gym yangu au kumheshimisha kocha pia vile vile kutoka katika jimu ile ya Kingston, lakini kocha wake ni Jamal Kunoga huyo. Haya, wameanza taratibu tena, namwambia njoo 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 njoo, na ninatunza hii mkono wangu wa kulia huo ambao ni kama ameuhifadhi, anaonyesha ni hatari zaidi kwa George Udongo, mkono wake wa kulia.
Anaonekana kuwa na right yenye nguvu sana. Endapo kama ikitua basi kuna uwezekano ikimletea shida Ayubu Mwankina ambaye so far amefanikiwa kuizuia kuifanya hiyo right hand ya George isimzuru sana, kwa sababu amekuwa mjanja sana kama kuingia na kutoka.
Haya, kitu ambacho kilitokea hapo ni kubadilishana kwa makonde, na kinachotokea ni kwamba kila mmoja ajaribu kumcounter mwenzie au kutumia makosa. Ni hatari zaidi pale ambapo bondia unakuwa unarusha punch, sura yako unasema kwamba inakuwa wazi zaidi na unaonekana kama ni unakutana na mtu ambaye ni hatari, anaweza akatumia eneo hilo
Yeah, inakuwa ni hatari kwako kwa sababu principles au kanuni zinatukumbusha always muda wote, ukiwa unatoa mkono mmoja basi mkono mmoja ubaki. Yani kama hivyo ukiona hapo Ayubu akiwa anatoa hiyo jab mkono wake wa mbele, basi mmoja lazima ubaki kulinda kidevu hapa. Ni dhambi kubwa kwenye boxing kuitoa mikono yote miwili na kubakia wazi.
na kuacha eneo ambalo linatafutwa zaidi, eneo la kichwa likabaki wazi.
Mkono wa mbele ukitoka hiyo mkono wa jab, basi mkono wa nyuma ukae kwa ajili ya kublock hizo counter punches, counter punch yote ambayo itakuja kwa counter jab yako. Ukitoa right hand yako, basi mkono wa jab huo umebaki hapa kwa ajili ya kublock counter punch yote ambayo itakuja eneo la kidevu. So lazima muda wote uhakikishe sura yako inalindwa na mkono wako mmoja au yote miwili
Haya, Ayubu huyo hapo, na amekuwa mjanja kama ambavyo Aidan anaeleza, akirusha punch, baada ya hapo unaangalia mkono wake unarudi kwenye guard, lakini bado sijaona kwenye round hii pia.
Mwisho wa raundi ya pili. Pambano hili ni pambano la raundi
ndani, kama mambo alifanya raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza alikuwa akiforce, anaingia akipiga 1-2 combination au ngumi 3-4 anatoka, lakini raundi hii muda mwingi alikuwa anakaa sana mbali, na hiyo of course ni moja kati ya mambo ambayo George anapenda kuyafanya kwa sababu yeye ni mrefu na tayari anaonekana sio haipo comfortable, lakini hakufanikiwa sana kwenye kuscore points kwenye raundi iliyopita.
Na anaambiwa haya, sasa twende nyinyi wote mnacheza style ya orthodox, tuonyesheni kazi, kile ambacho mmekionesha, kile ambacho mmefundisha Watanzania kutoka maeneo mbalimbali wanataka kuona vitasa vikitupwa. Mpaka sasa inaonyesha wote hawa walikuwa wamejiandaa kuja kukabiliana vilivyo. Kwenye raundi hii ya tatu ataonyesha kitu gani hasa. Huyo Ayubu Mwankina ndio huyo hapo mwenye bukta yake nyeusi, lakini mwenye bukta ya gold ni George Udongo. Angalia Ayubu jaribu kuingia saizi ndani kwenye mchezo huu, jaribu kuicounter jab ya George, na angalia hiyo right hand ambayo imetua moja kwa moja kwenye kidevu cha George Udongo. George pia amekuwa ni mtu imara sana, unaweza kusema zile punch hazipo kama hazina power au ni mvumilivu.
Anachukua punches vizuri sana, anaonekana kuwa ni bondia ambaye uwezo wake wa kuvumilia sio mbaya sana, kwa sababu ukiangalia mara kadhaa Ayubu alifanikiwa kupeleka punches kwenye maeneo hatari katika kichwa, lakini haukuona George akitetereka na hizo power punches ambazo Ayubu Mwankina alikuwa akijaribu kuland kwenye kichwa cha George Udongo.
Mwankina ambaye anatafuta rekodi nyingine ambayo kwa mapambano 6 yaliyopita yote ameshinda, hajapoteza, ametoa draw pambano moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba anatafuta, wanaendelea kutafuta rekodi, anaingia na kutoka kumtafuta George Udongo. George anatakiwa awe mzuri zaidi. Ukiangalia hivi inaijia picha ya pambano la hapo baadaye ambalo litakuwa kali sana kati ya bondia ambaye ana kimo kirefu mrefu dhidi ya bondia ambaye hana kimo hicho, ambaye ni Twaha Kiduku dhidi ya Somale Venom hapo baadaye mkanda wa WBF, je kubaki nchini ama kuondoka? Lakini siku za hivi karibuni mapambano yote ambayo Twaha Kiduku ameletewa bondia wa nje wote amewagaragaza. Haya, lakini hapa wacha tuangalie kwanza vijana hawa kutoka Morogoro wanafanya nini hasa. Angalia Ayubu huyo hapo. Oh.
Anaitumia left yake vizuri sana kama jab, huku mkono wake wa kulia akiutumia kwenye kazi maalum pale panapohitajika. Huyu ni Ayubu Mwankina. Vile vile pia hata kwa George Udongo naye anafanya hivyo hivyo. Right yake na power sana, ukiangalia namna anavyoirusha, anairusha vizuri mno, anaitupa vizuri.
Yes. Ana right ambayo inaonekana kuwa ina nguvu, lakini mpaka muda huu haijaonekana kuwa na mafanikio sana, kwa sababu amekuwa akimisi sana na Ayubu amekuwa iko faster sana kwenye zile in and out. Yaani akiingia ndani, akiingia anakuwa faster kutoka kwa haraka, so inamnyima fursa George kumcounter au kumkamata Ayubu na right hand yake. So kitu ambacho pengine na kuondoa hayo mazingira ya George kutumia hiyo power punch yake, hiyo right hand yake ambayo inaonekana kwa jicho la kawaida ina nguvu.
Mwisho wa raundi ya tatu
Angalia namna mambo yalivyokuwa hapo na Ayubu kama tulivyokuambia kwamba anajaribu kuingia ndani na kutoka haraka haraka, akifanya jambo moja au tukio moja anakuja kujipanga kwanza, kwa sababu anajua kabisa hatari wa mpinzani wake ni pamoja na ngumi yake ya kulia hiyo ambayo pia haijawa na mafanikio kama Aidan anavyosema kwamba Udongo Ayubu Mwankina akiwa anacheza nayo au ikiwa imemkuta katika maeneo yake ya mwili imekuwa ngumu sana.
mapamba, lakini vile vile tutoke
Sijashuhudia body punch. Sasa
Yeah, imekuwa ni fight ambayo imekuwa na upungufu mkubwa sana wa body punches. Mabondia wote wawili, Ayubu Mwankina ambaye ni mfupi, ambaye kwa hali ya kawaida pengine ulitarajia kuona awe anaanzia chini downstairs, anachanganya anapanda juu upstairs, lakini amekuwa akifocus sana kwenye kulinda kichwa cha mpinzani wake. Lakini pia hata kwa upande wa George naye amekuwa yeye ni mrefu of course, bondia akiwa mrefu mara nyingi unatarajia asilimia kubwa ya punches ikiwa ni zile head punches, ngumi za kichwa. Lakini kwa huyu mfupi ulitarajia pengine kuona awe anachanganya, anaanza chini anapanda juu, lakini imekuwa ni fight ambayo kumekuwa na namba ndogo sana ya body punches kwa wote wawili, Ayubu lakini pia kwa George Udongo.
haya, raundi ya nne hii kati ya raundi sita ambazo tutashuhudia kwa pamoja. Angalia Ayubu amekuwa mzuri sana na amekuwa mwili wake ni mwepesi, unaona kumsogelea karibu, anajaribu kama kuinama kuingia kwa ndani, na hiyo inamrahisishia yeye kumsogelea karibu zaidi Udongo, ambayo kama hivyo kile kikaribiana, tukio linalofuata hapa ni kukumbatiana ili waanze upya, kwa sababu hao ni mabondia kama nilivyokuambia kwamba wana vimo tofauti, kwa kila mmoja ana staili yake ambayo anaamua kucheza nayo, mwingine akiwa ni hand fighter, lakini mwingine akiamua kucheza kwa mbali zaidi. Udongo akiamua kutumia jabi yake kwa mbali, lakini angalia anailazimisha Ayubu kuingia ndani zaidi kumtafuta. Hiyo hapo overhand ambayo ikawa imemkuta, ikawa imeenda kama huku hivi
Yeah.
kwa kiasi kikubwa. Ni haya,
Na unaona pia kiasi fulani uwepesi wa Ayubu na ufupi yake kwa kiasi fulani inamnyima nafasi George kutega mitego yake. Akitaka kumkamata hapa, Ayubu anatoka. Akitaka kumkamata hapa, uwepesi wake kwenye kutoka na footwork yake imekuwa ikimrahisisha kwenye kutoka na kumfanya George ashindwe kumlazimisha Ayubu akae kwenye target, then iwe rahisi kumkamata.
angalia pia gadi ya Ayubu imekuwa ni nzuri sana, na Udongo anajaribu kama kuifungua, lakini bado haijawa sawa sawa. Hii ni moja kati pambano ambao ni nzuri. Nimekuambia kwa vijana wote hao wanatokea Morogoro pale. Kwa unaweza kusema ni derby ambayo inakutanisha gym ile ya Kingston pale Morogoro pamoja na kutoka gym ya Mandela. Wote hawa vijana wa Morogoro wakionyesha kazi. Oh, right.
Ilikuwa ni overhand right nzuri sana kwa Ayubu.
Anaendelea, nimekwambia huu ni mzuri sana kwenye kuendeleza, anaitafuta knockdown hapa na George Udongo anaona kwamba balaa gani hili, bora nikumbatie. Oh. Naona bora nikumbatie kwanza. Nini Aida, naona umejaribu wewe mwenyewe kucheza kwanza kwa pembeni hapa.
Yes, tayari George amelewa, amemkamata kwa overhand right nzuri, amelewa. Ilikuwa ni kwa Ayubu kuhakikisha anampiga kwenye space. Yaani amkatai tena ampigie kwenye space, kwa sababu ukiangalia baada ile overhand right ambayo ilimkamata, baada ya pale George akana kama anamforce Ayubu kama wakumbatiane, yani amsogelee, a create space na apige pale kwenye space.
Angalia kile ambacho kilitokea kwa upande wa Ayubu. Hiyo hapo ni overhand moja.
Yes, ilikuwa ni overhand ambayo ili counter jab ya George Udongo ikanasa eneo baya la tempo. Baada ya pale Ayubu akafanya follow up ya punches kadhaa, na unaona hapo akiwa amelewa akawa anamlazimisha, yani anamsogelea karibu kumnyima punching room Ayubu Mwankina kama hivi.
Na ingawa nimemuelewa kitu ambacho kuna kitu ambacho nimekielewa, punch Zote ambazo alikuwa akizirusha
Yes. Yeah. Ilikuwa ni hofu ya Ayubu, lakini kiuhalisia alikuwa amelewa. Yaani alikuwa kuna kama
Ya tano.
bado hajakaa sawa sawa.
concussion fulani imempata George baada ile overhand right ambayo ilitoka kwenye eneo la temple, ambayo ni moja kati ya maeneo hatari katika kichwa cha binadamu, katikati ya jicho na sikio, ukipigwa hapo kwa nguvu basi ni rahisi kwa kichwa kuna nini ubongo kusheki kidogo.
Haya, mambo ya kuchekechana ubongo yapo kwenye mchezo huu wa masumbwi. Haya, tuendelee kuangalia nini ambacho kitafanyika kwenye raundi ya 5 kupotea raundi 6. Ayubu Mwankina anaendelea kuonesha straight punch ambayo imefika moja kwa moja kwa mkono wake wa kulia, ameutumia vizuri sana Ayubu Mwankina. Lakini je, George Dongo atafanya nini? Atajibu vipi mapigo? Ndio kitu ambacho sisi tunakisubiri kuona anajibu vipi mapigo.
Yeah.
Jab jab, lakini jab yake haifiki pia vile vile. Watu pia kwa mbali wanampa maelekezo, nyosha mkono. Unajua wadau wanaokuja hapa wanajua ngumi, na wengine pia wamewahi kuwa mabondia na wengine ni mabondia bado, kwa wanaelewa.
Yes. Ukiangalia hiyo jab ya George Udongo, yes, haifiki, haiwi landed, lakini ndio hiyo inamsaidia kwenye kujaribu kutunza umbali kiasi, kumlazimisha Ayubu kuwa anakaa kwenye distance kidogo ili awe na urahisi kwenye kupunch kutokea kwenye umbali.
Haya, ule uharaka ambao alionao Ayubu Mwankina umekuwa ukimsaidia zaidi yeye mwenyewe binafsi. Haya, je, sasa hizi kitu gani ambacho ataenda kukifanya? Referee anamwambia vipi bwana? Jamani chezeni, piganeni nyinyi, watu wamelipia, chezeni.
Anaambiwa apigane.
Sio mnagusana gusana tu. Tuone hiyo mikono ikitoka, si mlifanya mazoezi? Haya, hiyo hapo. Overhand nyingine ambayo
Naona ni kama Ayubu kuna kitu amegundua. Ameanza ku counter jab ya George kwa overhand.
lakini kama amemdanganya tena, angalia namna ambavyo Ayubu amemdanganya, ni kama anataka kucounter jab yake hapo akabadilisha uelekeo.
Akabadilisha, akapiga ngumi nyingine. Na kama akiendelea hivi naona kama kuna alama ya kufanikiwa, kwa sababu ni kama George amekuwa vulnerable kwenye hilo, amekuwa akistruggle ku defend hiyo overhand. Baada akiwa kama hapo akipiga jab yake uongo uongo, Ayubu ana counter kwa overhand right ambayo imekuwa ikifanikiwa kiasi fulani
Yes. Hivyo kiwa mfupi, overhand inasaidia sana.
sana sana, sababu kuna
Maana nimeshuhudia mabondia wengi ambao wana kimo kama cha Ayubu, wakutana na mtu mrefu anajaribu kucounter jab ya mpinzani lakini kwa overhand.
kwa overhand, yes, ni ngumi ambayo inafanikiwa kwa sababu unaipiga kutokea juu, ni kama looping punch wanasema, yani inatoka kutokea juu kuja chini. Kwa akipiga jab wewe unaipandishia kwa juu yake.
Haya, Ayubu anamwambia vipi? Haya, twende tucheze bwana. Hiyo hapo.
Mwisho wa round ya tano.
Raundi ya 5 ikiwa imekamilika. Tathmini yako ndogo ambayo umeiona kwenye raundi hapa 5 ni
Kumbuka kwamba bout inayoendelea ni ya uzito wa super welter.
Niliona alifanikiwa sana kwenye kucounter, kwenye counter punches.
Malaika Beach Resort, vinywaji pamoja na snacks za uchaguo kiasi cha kuagizwa mgonjwa
Sasa kwenye kucounter jab kama hivyo, ana counter jab ya mpinzani wake kwa right hand yake, na amekuwa akifanikiwa. Hapa alimdanganya kama ana counter na right hand, akaingia na ngumi ya mkono wa kushoto.
ndio maana naisema ilikuwa ni
Yeah.
International pamoja na Kigoma Pharmacy.
ingeenda kwa hesabu nzuri, ilikuwa ni moja kati ya jambo hatari sana. Angalia left hook ambayo ilipita bila mafanikio, ambayo ukiangalia pia kwa kiasi kikubwa, nikimwangalia Udongo haumuoni akiwa na gadi nzuri.
Wasaidizi nje ya ulingo kwenda kwenye raundi ya sita na ya mwisho.
Yes, amekuwa hana guard nzuri sana, especially upande wake wa kushoto. Ndio upande ambao kiasi fulani umekuwa uko vulnerable sana, na ndio upande ambao asilimia kubwa ya landed punches za Ayubu Mwankina zimetokea kwenye upande huo, upande wa kushoto wa mpinzani wake ambao amekuwa uko wazi, hauko, yani amekuwa mzito kwenye kudefend upande wa kushoto wa upande wa kushoto.
Raundi ya 6 ambayo kwenye masumbwi chochote kinaweza ikatokea. Je, itakuwa ni raundi ya namna gani? Angalia hapo. Ni kama sasa pia Udongo ameanza mwambia hapana, hii lazima tumalizane hapa. Kila mmoja akienda kulala atoke na maumivu, lakini Ayubu Mwankina kwa sababu anapenda zaidi kuchezea ndani, wanajaribu kuitafuta mbavu, lakini anamwambia bwana achia mkono, hapana, vipi nyinyi? Chezeni, mambo ya kukumbatiana kumbatiana hakuna. Haya, twende kazi. Kianza. Haya. Ayubu Mwankina ni kama anaingia kwenye mchezo ambao George Udongo anautaka.
Au ni kama anataka kumaliza pambano, ni kama anaona kabisa bado. Angalia kitu ambacho kinatokea, ni piga ni kupiga sasa, kwamba wewe kwa sababu umeamua tupigane, basi acha tupigane, acha tuoneshane nani hasa ambaye ana ngumi au ana punch nzito. Bobbing kidogo, overhand imekataa, lakini akaenda pia ka punch nyingine. Haya, maviziana kwa maana kwa bwana, haya anza wewe. Round ya sita na ya mwisho hii, kiangalia kila mmoja analinda kile alichonacho, lakini hesabu pia zikiwa kali sana, kwa sababu huwa ni hatari. Refa hapotezi muda.
Yeah, anataka mikono izungumze, watu wapigane.
Cheze. Ukiwa Ayubu Mwankina anateseka sana kutafuta eneo la sura la George Udongo. Angalia, kuna wakati kama unamuona kama anaruka hivi kumtafuta, kumpandia huko huko, kama tulivyokuwa tunasema, kwa nini hatumii pia kumtafuta kwenye maeneo ya mbavu au zile body punch? Ni kwa nini anaitafuta sura? Tuangalie karibia zote punch zote ambazo anajaribu kuzitupa ni kutafuta kwenye eneo ambalo zina alama kubwa, lakini kuna mbinu nyingine ambayo Aidani ananiambia kwamba unaweza ukamlegeza mpinzani wako kwa kumtafuta mbavu zake na gadi ikashuka.
Yes, ni kweli wanasema ukiwa unakata mti au kati kuanzia juu, unaokata kuanzia chini. Yani walimu wengi huwa wanawapa hiyo principle mabondia wao kwamba ukiwa unakata mti unakata kuanzia chini.
Mwisho wa pambano.
So ukianza kupiga body punches.
Mosong Vitasa Night, dozi kubwa, tusisahau hilo. Matokeo ya majaji ninayo mikononi mwangu hivi sasa, ambapo judge namba 1, Judge Saidi Chidi, yeye ametoa point 56 kwa 58. Judge namba 2, Judge Saidi Chaku, yeye ametoa point 54 kwa 60. Judge namba 3, Judge Rajab Mamila, yeye ametoa point 55 kwa 59. Mshindi ni kutokea kona blue, Ayubu Mjerumani Mwankina.
Azam TV, burudani kwa wote.